E bwana, tuko tayari kwa ajili ya hii fight. Tuko tayari kwa ajili ya hii fight. Simple, Chikondi. This is Tanzania, the land of Mwalimu Nyerere, currently led by Honorable John Pombe Magufuli. Are you ready?
Yeah, I'm more than ready, 100%.
How ready are you? How are you ready to face Mfaume?
I am ready. I'm saying that I am ready. Just get that point that I am ready.
Only ready. Do you know his records?
Yes, I'm more than ready. I'm more than ready.
There's once this guy who was hospitalized by this guy.
I don't mind whatever he did in the past, but this is my chance. This is my time. I'm going to show him what I am, what I bring to tell him or to teach him here.
Kilo 69 Chikondi Makawa kutoka Malawi dhidi ya Mfaume Tanzania. Mfaume, kumbukumbu na rekodi, kuna mtu ashai kuzindukia hospitali.
Uwaga hiyo fight sipendi kuizungumzia kwa sababu ilimtokea Mtanzania mwenzangu na kimichezo sikuzamilia kwa sababu kwenye boxing watu muda mwingine wanakufa mpaka kwenye ringi. Kwa hiyo Matumla ni ndugu yangu, ni Mtanzania mwenzangu, ila kwa huyu yani lazima kitamtokea kwa sababu boxing sio ni mchezo tu, boxing ni sehemu kubwa ya maisha yangu, halafu isitoshe napeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo zamani niliopewa na promoter Semunyu pamoja na nyinyi wadhamini Azam, nashukuru. Kwa hiyo nami tarehe 26 mwezi wa 12 wa Tanzania wataenjoy. Yaani jabu inauma, light inatoa damu, sitemi sumu kwenye mdomo, hata masumu kwenye mikono.
Bwana, mashabiki wanasema Mfaume kaja kala suti sababu mbavu yake ndogo kulinganisha na Chikondi. E bwana, Mfaume kaja na koti la suti, mbavu yake ndogo kuliko mpinzani wake, ndo maana kaficha. Ize Mfaume kaficha mbavu yake ndogo kuliko Chikondi. E bana, let's make this happen. Ize Ize. Akasirika Mfaume, Mfaume kwa mkali kidogo. Hili ni pambano la kilo 69, Mfaume kutoka Tanzania dhidi ya Chikondi Makawa. Are you guys ready? Chikondi, are you ready?
Yes, I am more than ready.
Are you ready? Mfaume uko tayari?
I will beat this guy. I will beat you.
Ongea ongea sana.
I will beat you.
E bana promoter, tutengeneze picha ya gazeti kesho. Uzuri usiku wa deni ukawii kucha, bado siku 5 ya 6 pambano Boxing Day tarehe 26 Next Door Arena kwa udhamini wa Azam TV. Utakuwa ni usiku mkubwa wa mabingwa. It is what it is. Ni ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, taratibu zikikamilika kilo 76. Lambalamba ulikuwa ukitafuta bondia wa kilomita 75, wa kilo 75, kumradhi. Tunaye Kidunda atashusha kilo 1, sio mbaya, tutafika 75. Naomba kusikia kutoka kwa Limbani Lano, bondia kutoka Malawi. Selemani Kidunda, how do you take him?
First of all, I just want to thank the promoter who has promoted this fight. Many thanks should go to him. Another thing what I can say is, I know this guy from far. I saw him last time here in 2019. I came here. I was supposed to fight him, but because some other circumstances, I felt. Now I'm in here in Tanzania. I can't talk much. What I can say is, only my actions and my gestures shall speak in the ring. And whatever I can say is, this man is trying to climb a big mountain, but as he's going towards the big mountain, this big mountain will upset him down. That's all.
Okay, his current records are knockouts on second round, first round. Are you ready to take that?
No, I can't take that.
Eh bwana, jamaa akasema namjua Kidunda vizuri na anatoa shukrani za dhati kwa mwandaaji wa hii shughuli kwa sababu alikuwa akimtafuta sana. Sasa hivi Kidunda akapatikana. Kidunda, mimi najua knockout round ya kwanza ya pili. Unasemaje?
Mi cha kwanza napenda kwanza kushukuru kwanza namshukuru sana mkuu wangu wa majeshi kunipa chance kama hii kwanza kuwapiga watu kama hawa. Cha pili nasema kwamba kazi yangu inajulikanika. Dua hatotoka hapa Tanzania. Tutampiga KO.
Hapa round ya ngapi?
Sisi hatusemi raundi ngapi ila hatoki hapa Tanzania. Wenyewe kazi mnajua. Ngoja tuonyeshe show ndugu zangu. Ngoja tuonyeshe show.
Eh bwana, Kidunda anasema atakavyokuja mgeni ndio atakavyopokelewa. Promoter, tutengeneze pambano liwe pambano. Easy champs. Easy.
Ize. Tony Rashid and Hassan Milanzi from Zimbabwe, please. Hassan Milanzi from Zimbabwe, please join us on stage. Mapambano ambayo yatapigwa Next Door Arena tarehe 26, ili pia ni mojawapo kutoka Tanzania, kilo 55.35, Tony Rashid. Yeah, pambano la mwisho Mlimani City alishinda kwa knockout, wakati ambako Shibangu Kayembe alicheza na Hassan Mwakinyo kutoka Zimbabwe, kilo 55 pia nukta 35, Next Door Arena tarehe 26 kwenye usiku wa mabingwa, Hassan Milanzi. Hassan, it's not an easy fight against Tony.
It's not you who can tell me it's an easy fight or it's a hard fight. But a warning to Tony, cherish this time that you have the title. On the 26th, I'm taking the belt home to Zimbabwe.
Done.
I'm done.
No more words.
No more words.
Tony ashukuru sana kuwa na ubingwa aliokuwa nao, kwa sababu ni kipindi pekee cha mwisho jamaa anatakiwa kutulia nao, enjoy nao. Siku ya pambano mkanda unapanda ndege unakwenda Zimbabwe. Tony, pambano la mwisho knockout.
Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka leo niko freshi. Nashukuru kambi yangu ngumu Aba Team, nashukuru Watanzania pia wanaonisapoti. Nataka nimwambie baba mwenye nyumba, niko ndani ya nyumba yangu, kwa hawezi akaja kuitawala nyumba yangu. Kazi kazi.
The father of the house on his own den, his own house. No one can threat him from there.
That's a lie. I'm here. The champ is here.
The champ is here. Ladies and gentlemen, pambano miongoni mwa mapambano na itakuwa la ubingwa
Yes, ni ubingwa wa ABU.
ABU. Ubingwa wa ABU. Tony Rashid na Hassan Milanzi kutoka Zimbabwe. Tufanye pambano kwa pambano. Let's make it happen. Easy. Show, show. Oh yeah? Let's take a picture for the cover. Picha ya jarida hiyo. Naomba sasa niwatambulishe mabondia wengine ambao watapanda tarehe 26. Tunaye kutoka Malawi, uzito kilo 58 ndio pambano ambalo tunalitegemea. Super Feather Israel Kamwamba. Brag a little bit about that. Lakini pia kutoka Tanzania, Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Mnamfahamu eh? Ismail Galiatano. Simple words, simple words. I don't know if you are going to threat, but just simple words for your opponent.
Yeah, thank you very much for welcoming me, fans here in Tanzania. I'm really appreciate. I respect my opponent, but the way I can talk to the fans, I can talk that come in large numbers so that you can watch a good fight. Sure.
Eh bwana mashabiki mmeambiwa mje kwa namba ya kutosha ili mje kuona kitakachofanyika kwa bondia wa nyumbani Tanzania. Galiatano. Tumeambiwa tujazane uwanjani.
Wakubwa, wakubwa, katika kazi zangu sijawahi kufeli. Njooni kwa pamoja pale, tuwe wazalendo, tuwe tukafanya kazi mzuri. Hayo tu.
Eh bwana Galiatano umemsikia? Okay, let's make this fight happen. Tuifanye pambano kwa pambano. Namna hiyo. A picture. Picha ya pamoja. Pana kazi hapa. Niwakumbushe tu kwamba pia kuna mapambano mengine makubwa. Hii ni miongoni mwa fight ambazo zinasubiriwa kwa ukubwa wa namna yake, ukiachilia mabondia wakubwa ambao wanafahamika pale nchini Tanzania, hapa nyumbani. Pale Next Door Arena pana kazi kubwa ambayo inaenda kufanyika na hawa wawili, Isa na Mpepeche.
Yeah.
Bwana, Choki ni mwepesi kiasi gani?
Choki ndio kawaida sana, kwanza asumbui hata kidogo yani. Niko vizuri Na ngojea siku hiyo, siku ya tarehe 26 nije kuliua jitu mapema, yani kazi kazi, mapema sana.
Watoto wa nyumbani unawaambiaje? Wako hapa leo wamekuja kuangalia masumbwi, lakini wanajua kabisa kwamba bondia wao utafanya face off leo, utatamba sana, wanaona kama umekuwa mnyonge hivi.
Haina kinyonge babu. Yaani hii ni kwa niaba kwa Watongo Kinondoni wote, Mwananyamala nzima, au vipi bwana? Yaani siku hiyo, siku ya tarehe 26, kazi kazi, choki asubuhi. Au vipi bwana? Sitaki sipadi ninunie pinda umpige mwanao, yaani tuongee vizuri tu. Na yaani siku hiyo ni kazi kazi, mapema sana na chinja. Ya.
Eh bwana Isa kinyonge kibabe. Choki, umesikia?
Oa, niambie kiongozi. Nimemsikia Isa.
Kuna kumjibu ama kuna kuongea?
Mimi namwambia hivi, yani asubuhi mapema tu. Nasema Isa na Mpepeche. Nakuua! Mapema tu kanikimbia King of the Ring nusu finali, sema nimempata, kanasa nimempata. Kwa tuombe Mungu tufike tarehe 26 hapo tuoneshane ule uwezo.
Raundi ya ngapi?
Nampiga KO round ya 5 ama asubuhi.
Bana, umesikia raundi ya 5.
Oa, maneno hayo yatamulia yeye mwenyewe.
Litakufa jitu tarehe 26 Next Door Arena Vitasa Night. Eh bwana, wewe tuone sasa hapa. Taratibu, uso kwa uso, taratibu. Mikono mikavu hairuhusiwi, taratibu. Wanakaa wanaogopana hawa. Kuna ngumi hapa. Taratibu. Mamlaka iheshimiwe. Mamlaka iheshimiwe. Tupate picha pamoja. Sogea hapa mbele tupate picha pamoja. Yes. Hapo hapo mbele wawili. Namna hiyo. Eh bwana, na Mpepeche na Choki tarehe 26 Next Door Arena kwenye usiku wa mabingwa ni miongoni mwa mabondia ambao watapanda ulingoni ili kuonyesha shughuli ya vitasa. Dullah Mbabe naye ana kazi yake binafsi kupeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya Simon Cheta. Utakumbuka pambano kubwa la mwisho la Dula kwa hapa nyumbani alicheza dhidi ya Twaha Kiduku ambaye pia ni sehemu ya mabondia watakaopanda ulingoni tarehe 26. Simo Cheta, your hate body masses. Do you think it's the reason Dula is not here yet?
Yeah, but I don't have much words to say. I just want to tell people here in Tanzania, just come on Saturday, and I want to teach that guy.
You want to teach Dula a lesson?
Yes.
Have you gone through his records?
Yeah, I know him very well.
How do you find him?
In social media.
Jamaa akasema Dullah Mbabe hamjui. Yeye anamuona kwenye mitandao tu. Show us what you got from Malawi and please on stage tutakuwa na mabondia wengine wawili. Simon, show us what you got from Malawi. It's just for the cover since your opponent is not here. Dula. Dula unafahamika kutoka kwenye social media. Watanzania wamesikia hii kashfa. Naomba niwatambulishe kwenu wapambanaji wawili siku ya tarehe 26 Next Door Arena kilo 57. Naomba kuanza na Loren Japhet. Loren Japhet siku ya tarehe 26 anakwenda ulingoni kupambana na Haidari Mchanjo. Huyu ni bingwa wa taifa. Haidari, neno moja tu. Neno moja tu.
Eh bwana, huyu mtoto kaingia cha kike, yani ameingia choo cha watoto, sio cha wanawake, cha watoto.
Maisha hiyo. Unasemaje?
Kiukweli watu mnajua maneno aliongea huyu bondia. Sasa naomba niongee kwa promoter au niombe kwa watu ambao wameandaa hili pambano. Natoa tahadhari, kama hamtaweka amblesi mimi sipandi ulingoni na sipigani.
Bwana yeye.
Eh bwana, maneno anaongea kwamba yani itamgeukia yeye kama yeye, au sio bwana? Sasa achukulele namna gani vipi? Sema fresh, au sio bwana? Ndio maana nikasemaje, yani mtoto huyu kakanyaga wenzake wanaenda treni kwa nyuma, yeye anaenda treni kwa mbele. Ila safi kwa mtoto mdogo tu afu asumbui yake nepi. Yaani kama alishuhudia kichapo nilichompa Said Chino, yaani mtoto huyu akifika raundi ya 5 akachinje mbuzi kwao na afanye sherehe kubwa sana.
Taratibu. Mmoja akasema bila ambulance hapigani, mwingine akivuka raundi ya 5 akachinje mbuzi. Ize, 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 ize. Ize, ize. Ize.
Tupige picha pamoja na promota wetu. Wakati huo pia Ismail Galiatano.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa wa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.